BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mtazamaji wa BM Swahili Online, karibu katika kipindi maalum cha hamasa. Lengo ni kushajihisha jamii katika mambo mbalimbali yaliyopoteza mvuto wake hapa nchini. Tutashirikiana na watu mbalimbali katika kubadilishana mawazo, wakisimulia kuona wapi tulipojikwaa, tulikuwa vipi, tuko wapi na nini kifanyike. Kwa pamoja unakaribishwa. Ni hapa hapa BM Swahili Online TV. Bado mambo au mambo bado? Leo BM Swahili imepita katika viwanja vya michezo hapa Mnazi Mmoja mjini Unguja. Ni majira ya saa 11 za jioni, viwanja ni vitupu tofauti na zamani ambapo tokea saa 8 hadi mshindo wa magharibi vilabu daraja kwa daraja vinapishana kwa mazoezi na mechi, lakini zama hizi ni tofauti. Nimezungumza na baadhi ya veterani wa mpira wa miguu katika kiwanja cha Maisara maarufu uwanja wa Nyuki. Haya ndiyo maoni yao.
Timu za Premier za Zanzibar hizi zote za mpira wanafanya mazoezi asubuhi, hakuna jioni. Kama sio zamani kwa asubuhi na jioni. Sasa hivi unaona wanafanya mazoezi asubuhi tu, alafu jioni hakuna mtu, ndio maana viwanja vinakuwa vitupu. Na vile vile jambo lingine changia saa hizi kwa kana ligi ya Unguja imalizika, watu wengi wanaanzisha ligi zao za maskani. Utasikia sio ili waziri wa nini wa mambo ya ndani yule sijui uzini sijui wapi kule ana ligi yake. Kuna Coconut ana ligi zao, sijui Zanzibar Nano ana ligi zao. Kwa hivyo watu wengi wanaweza wanakuwa watu wengi kwenye maskani kuliko viwanja vitupu.
Sisi tunakumbuka enzi zetu tukicheza mazoezi kuna asubuhi na jioni, na ukienda beach watu mnashindana kwamba da wiki ijayo mnakumbana na mtu fulani na sija kanizidi. Sasa hivi ukienda huko beach kuna wagonjwa tu. Ushaona, wameambiwa na dokta wafanye mazoezi, ndio wanafanya mazoezi. Viwanja unaviona kama hivi vitupu. Hata hizo siku za ligi jioni watu hawachezi mazoezi. Sasa mimi bado sijajua, labda sijafanya utafiti kwa sababu huwezi ukasema tu. Kwa nini sasa hivi wachezaji na kuna pesa hawaoni fursa hii?
Mfumo ambao walikuja nao walimu sasa hivi wa kufanya mazoezi mara moja kwa siku ambao ni asubuhi, ni mfumo ambao si mzuri na ni mfumo ambao umechangia sana mpira wa Zanzibar kupungua kasi yake au kupungua hadhi yake, kwa sababu mchezaji anakwenda mazoezi saa 1 mpaka saa 3 kutoka mazoezi ndio basi mpaka siku ya pili. Kwa hiyo viwanja vyetu vyote sasa vimekuwa vitupu jioni, kwa sababu hakuna zile nasa za timu kubwa kufanya mazoezi saa 9. Kipindi cha miaka ya nyuma kwenye 80, kwenye 90, mfano kuna uwanja Shangani, kuna Small Shangani saa 9 anafanya mazoezi, Anuri kuna Small Anuri, Small Simba pale kuna Small Super Kids, ambao wale wale ambao ndo baadaye na sare wakuja kuzaa kucheza timu kubwa, kina Haji Mwinyi, Small Simba, kina Dua Saidi, kina Abubakar Masudi Shangani. Sasa leo yote mfumo umebadilika. Sasa ndio maana hata kuna kuangalia ligi ya Zanzibar, wachezaji ambao wanacheza ligi ya Zanzibar hawana uwezo wa kucheza hata dakika 30. Kikweli kweli, dakika 30 hawana uwezo, wanacheza tu. Ndio maana utampira unacheza ukodoro kodoro pale dakika 90 zinakwisha, kwa sababu hawana stamina. Ndio maana zile timu za bara, mfano Mapinduzi Cup, tunazidiwa kwenye stamina, hatuzidi kwenye ufundi, kwenye pumzi tu. Sasa nachoomba waturudishe mfumo wetu ule tulikuwa nao zamani, timu ifanye zoezi mara mbili, asubuhi na jioni, hapo tutapata ushindani. Vile vile wachezaji wenyewe wanatakiwa kwanza wajielewe, wawe na mazoezi binafsi.
Mnazi Mmoja ni sehemu ya sura ya michezo ya Zanzibar, inakumbukwa kwa kuwa na mchanganyiko wa viwanja vya michezo wakati wa jioni, mpira wa miguu, cricket, basketball, wanyanyua vyuma na gofu baadhi ya wakati.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.